Habari yako? Habari. Kumekucha. Dawa hizi.
Kenya, Tanzania.
Kenya.
Kenya. Sasa hapa chenchi sina.
Nakuchukulia afu nakuja.
Leta hizi dawa kwanza, katafute chenchi alafu ndo unani.
Sasa si naenda kumeza mara moja afu anakuletea.
Shemeji vipi?
Salama shem, vipi?
Safi.
Vipi unauma wewe au mtoto?
Ah, mnauza tuko salama. Na shida kidogo wewe.
Ah. Sawa. Ah.
Naomba pedi.
Dede.
Naomba pedi.
He. Sisi hatuuzi.
Kwani anataka nini?
Eh?
Anataka nini?
Vitu vya ajabu. Anataka vidonge vya kutoa mimba.
Aya, we dada wewe. Mimi ndo nimekwambia hivyo.
Silazimisha, kwa lazima. Sishakwambia hatuuzi au mpaka nikuitie polisi.
Shem, watu wanatafuta watoto au wanataka kutoa mimba.
Ah, we naye unamtetea upumbavu. Sasa mbona unamtetea habari za kijinga? Eh? Wewe hujui kama kutoa mimba ni dhambi kubwa, eh? Huyu anafanya dhambi ambayo hata shetani akisikia anaanza kutafuta kwenye daftari lake. Nyingine wanadamu mnajitungia. Shetani mwenyewe kashawashindwa.
Mimi namtetea wakati namwambiaje hilo swala, serikali pia inakataza kutoa mimba. Wewe unataka kutoa mimba ya nini hiyo? Umebakwa mpaka unataka kutoa mimba? Au mimba ni ya nani?
Shem, sio hivyo. Kuna kitu mimi nataka, dada nipe kitu ninachokitaka lakini.
Tena kwa taarifa yako nikwambie, shetani siku hizi kashaokoka. Watu wanafanya dhambi wanabuni kichwani, siku hizi watu wabunifu wa dhambi hao. Hey.
Mimi niko upande wako kwa sababu haiwezekani mtu atoe mimba. Eh? Mimba anataka kutoa mimba kwa swala anataka kutoa mimba, mshenzi mkubwa huyu. Unataka kutoa mimba ya nini wewe?
Ha. Kumbe mimba ya kwako. Ha? Sasa si mzae tu. Eh? Unaogopa nini? Kwa sababu sura yake mbaya. Kwani wakati sura yake ni mbaya?
Mimi na sura mbaya wapi mshenzi mkubwa huyu naye? Mimi ni handsome, mtamu tu anajua kwa mimi ni handsome. Una sura ilivyo mbaya kama tapishi ya paka mbwa huyu.
Huyu naye anasema nini sasa eh? Wewe na wewe watuhumiwa, mimi nyie na chukulieni mashtaka na apelekeni polisi.
Shemeji, mimi nimeona aibu tu kuongea mbele yako. Mimi nataka pedi.
Pedi.
Mmekubaliana eh? Afadhali mwaya za tu hata kama sura yake mbaya. Mtoto ni mtoto mwenzangu. Kwanza watu wenye sura mbaya ndo matajiri duniani, ila wazuri hawanaga hata bahati. Mungu akishakupa uzuri inatosha, akupe hela za kazi gani?